Hello, habari zenu, karibuni hapa katika darasa la leo. Darasa la leo litakuwa darasa ambalo litaweza kuwafurahisha watu wengi ambao wanateswa na hii hali ya mwanaume amekublock ama mwanamke amekublock ama mpenzi wako amekublock ghafla, hata kimawasiliano na wewe, na pengine inawezekana mlikosana ama mjakosana, ni basi tu vile labda akapata mtu mwingine, kwa hiyo kama watu kukublock kama vile kakupotezea, na wewe kuna namna fulani moyo wako unakuwa unauma ama unakuwa unaumia. Na kama wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kunitembelea hapa, basi hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe, lakini pia una like, una comment na pia una share kwa watu wengine ambao unatamani waweze kujifunza vipindi vyangu ama waweze kujifunza madarasa yangu. Na nikusihi tu kwa wewe ambaye ndo unaanza kunitembelea, hii ni peji ambayo inahusiana na masuala mbalimbali. Itahusiana na masuala ya urembo, itahusiana na masuala ya kiroho, itahusiana na masuala ya ushauri, itahusiana na masuala ya mapenzi, lakini tutarudi hapa kwenye masuala ya kiimani. Haya ninayofundisha ambayo ni masuala ya kiimani, haya hayapingani na dini yoyote ile wala hayahusiani na dini yoyote. Kwa hiyo inatakiwa kufanya kwa kupitia imani yako wewe, lakini kama imani yako haikuruhusu, tafadhali hii sio sehemu yako. Inatakiwa ubaki katika imani yako na usijaribu endapo imani yako inakubana na umeikiri ile imani yako kwamba hutosaliti yale ambayo ulipaswa kuyafata katika imani yako. Okay? Kwa hiyo tuendelee na darasa. Cha kwanza, kama nilivyosema, inatakiwa uwe na imani kubwa sana. Inatakiwa uwe na imani kubwa sana pindi unaanza kufanya hili zoezi ambalo nakuelekeza. Kwanza itatakiwa uwe na karatasi kama hili hapa. Kipande kidogo tu kitatosha, si lazima uwe na kipande kikubwa, lakini natakiwa uwe na peni. Hapa nitatolea mfano wa hii peni. Hii ni peni ya blue, lakini ni vyema ukapata peni nyekundu, itakuwa vizuri zaidi. Lakini tafuta karatasi lailoni kama hili hapa. Umeona, inatakiwa upate karatasi lailoni kama hili hapa ambalo unaliona hapa. Sasa tunakwenda kwenye darasa letu husika, jinsi gani utaweza kutumia hivi vifaa ambavyo nime. Kitu cha kwanza, itatakiwa uwe unajua majina ya huyo mtu wako. Huwa inashangaza sana kama mtu unamwambia kwamba inatakiwa uandike majina ya mpenzi wako, anakuambia kwamba majina ya mpenzi wake hayajui, na ni mpenzi wake alikuwa anampenda. Mnawezaje kudate bila kujua majina ya mtu husika? Na pengine unaweza ukashangaa mpaka unaanza kufanya mapenzi na ndugu yako kwa sababu hamkuweza kuulizana mwanzoni kwamba wewe ni nani fulani, uko wako ni upi. Ni vyema kuulizana vitu kama hivyo ili muweze kufahamiana vizuri. Hii inaleta raha sana kipindi ambacho sasa unataka kufanya shughuli kama hii. Ina maana unaweza ukaifanya vizuri kwa sababu unamfahamu vizuri ama unamjua vizuri. Na niwape siri kwa wale ambao wako kwenye mahusiano sasa hivi na mapenzi yamekolea yako moto moto, jitahidi kujua jina la mama yake. Jitahidi kujua jina la mama yake mpenzi wako, kwa sababu hilo jina la mama ndio huwa lina nguvu. Hata unapokuwa unamfanyia basi mambo yanaenda vizuri sana, mambo yanaenda haraka sana. Na imani, kuna msemo huwa mnaosikia, huyo anaweza asiwe baba yako. Inawezekana kabisa kwamba huyo uliye naye sio baba yako, kwa sababu siri anakuwa anaijua mama. Kwa hiyo wa mama mara nyingi ni wa kweli, lakini wa baba huwa tunabahatisha. Okay. Haya, okay. Wa kuelewa atakuwa tayari ameshanielewa. Tutaanza kwa kufanya hivi. Kwanza kabisa utaanza kuandika majina ya huyo mlengwa wako. Huyo mlengwa wako utaandika majina kama hivi, utamwandika Juma. Tunamuoneaga sana Juma, lakini ndo hivyo, Juma, Juma, labda mama yake Salma. Hivi Juma, Salma. Sasa iko hivi, nimesema sio lazima utumie tu jina hilo la mama. Kama hujui jina la mamake, tumia hayo majina unayoyajua wewe. Mimi nimechukulia huyu mtoto tayari anajua jina la mama yake na huyo mpenzi wake. Kwa hiyo nitaandika mara 7 hapa, Juma, Juma, hivyo Juma, Salma, Salma. Kwa hiyo hii itaenda hivyo, Juma, Juma, Salma, Salma, Juma, Juma, Salma, Salma. Okay, Juma, Salma, Juma, Salma, Salma. 1 2 3 4 5. Juma, Juma, Salma, Salma. Tunamaliza na la mwisho, Juma, Juma, Salma, Salma. Kwa hiyo tutaandika karatasi letu litakuwa kama hivi.
Juma Salma, Juma Salma, tutaandika kama hivi ambavyo unaona hapa, Juma Salma, Juma Salma mpaka hiyo mara 3 3 7. Kwa hiyo tutaandika hivyo. Ukishaandika haya majina hivi, funga na mikono yako miwili, funga na mikono yako miwili haya majina na unuie vile ambavyo wewe unataka. Lakini inatakiwa hii kazi uifanye siku ya Ijumaa muda wa saa 5 usiku ama siku ya Alhamisi kuelekea Ijumaa. Anza hiyo shughuli saa 6 usiku siku ya Alhamisi, na Ijumaa utafanya saa 5 usiku, isivuke hapo. Kwa hiyo utaandika kama hivi. Sasa ukishaandika kama hivi ambavyo nimekuelekeza hapa, ili karatasi utalikunja, likunje ili karatasi, likunje vizuri kukuelekea wewe, likunje vizuri kabisa. Ukishalikunja unaweza ukakunja mara tatu tu. Ukishakunja tafuta karatasi lako la lailoni zuri kabisa la lailoni, tunamweka humu Juma asiweze kupumua. Kwa hiyo utaweka vizuri kabisa, utaweka karatasi letu vizuri kama hivi ambavyo mnaona. Ukishamaliza utafunga ili karatasi vizuri, na ukishalifunga utafunga vizuri na mikono yako tena, utanuia vile ambavyo wewe unataka. Kwa wale ambao hawajui kunuia, unapotaka kunuia useme mimi fulani fulani, jiite wewe jina lako mara tatu, jina lako na la mama yako, mimi fulani fulani mzaliwa na fulani, ama mimi Miriam mzaliwa na Salma, mimi Miriam mzaliwa na Salma. Na kuita wewe fulani fulani, mtaje majina yake, muite mara 7. Haya majina ukiwa umefunga katika mikono yako, kama nilivyosema, unaweka mkono ili karatasi unaweka kwenye mkono wa kushoto, huku unaweka unafunika na mkono wa kulia. Unasema kabisa, unamuita majina yake mara 7. Nataka unipende sana, nataka uwe unanipigia simu kila wakati, nataka hivi. Nuia vile ambavyo wewe unataka, kwa sababu mimi sijui. Kama unataka kununuliwa pizza, sema kwamba nataka uwe unaninunulia pizza, nataka uwe nafanya hivi, nataka uwe nafanya hivi. Kwa hiyo utazungumza vile unavyotaka. Ukishamaliza hili karatasi, ukishalimaliza, chukua chupi ambayo wewe hapo, chukua chupi ambayo ni chafu, ambayo ulivua, yani ulilala nayo, ulipanda kitandani ukalala, ukaamka asubuhi. Kunja vizuri na ufunge ile karatasi, uweke ndani ya mto, sio chini ya mto, kwa sababu ukiweka chini ya mto, kama mnaishi watu wengi, mtu anaweza kaja akapekenyua pekenyua akakuta. Lakini kama utaweka ndani ya mto, tafuta mto wenye zipu, fungua, weka hili karatasi na ulale. Na ukiamua wakati mwingine humu unaweza ukadumbukiza hata punje tatu za vitunguu saumu ili kulinda ulichokinuia kisiweze kuharibika. Kwa hiyo unaweza ukaweka hivyo ukatunza na ukalala vizuri kabisa na kuamini kwamba kile ambacho umekiomba basi kinakwenda kutokea. Hii huwa inasaidia sana unapolalia kwenye mto, inakuwa inasaidia kufanya yule mtu awe anakuota, awe anakuota mara kwa mara, awe anakufikiria mara kwa mara, awe anakukumbuka mara kwa mara, kwa sababu sehemu ya kitanda ni sehemu ambayo inatumika kwa muda mrefu, yaani unakuwa umelala kwa muda mrefu, na pia ni wakati mzuri ambao pia nafsi yako inakuwa inafanya kazi, na maana ni ulimwengu wa kiroho unakuwa unafanya kazi zaidi, tofauti na mchana mwili wako ndio unakuwa unafanya kazi, lakini unapokuwa umelala roho yako inakuwa inafanya kazi sana. Kwa maana hiyo ulipokuwa umelala umejiunganisha na hiki kitu, basi itafanya kumpelekea taarifa mara kwa mara. Lakini haitoshi, unaweza ukawa unafanya hili zoezi la kunuia pindi unapolala, unaamka, unalala, unaamka, unaweza ukawa unafanya hivyo, inaweza ikakusaidia sana muujiza wako kutimia kwa haraka. Kwa hiyo kama umezimiwa, umefungiwa, sijui mtu kabadilisha namba, sijui kafanya fanya nini, fanya hivyo. Ukifanya hivi atakutafuta yeye mwenyewe. Kwa hiyo.